Habari za mchana. Rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said, Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine, staff wengine wa Young Africans, wageni kutoka kampuni ya Rafael Group. Ndugu zangu waandishi wa habari, wadogo zangu, assalamu alaikum. Kama ilivyo ada ya klabu yetu Young Africans kwa kushirikiana na GSM Foundation, kila mahala ambako huwa tunakwenda kwa ajili ya shughuli zetu za kimpira, huwa tunakumbuka kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia na kusaidia kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hapa Mbeya tunao mchezo siku ya leo dhidi ya Kengold, mchezo wa ligi kuu, na tumetembelea hapa leo kituo hichi ambacho kinajulikana kwa jina la Bi Aisha Foundation, kiko hapa maeneo ya Soweto. Na kabla hatujapata kuzungumza mengi, hatujaeleza tulichokuja navyo, tungemkaribisha mwenyeji wetu kwanza, Bi Aisha mwenyewe aje atuelezee kwa ufupi kuhusu kituo chake, na kwa bahati yuko hapa rais wa club, wako wadau tofauti tofauti, naamini anayo mengi anaweza kuyazungumza, na sisi kwa nafasi yetu yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza tunaweza kumsaidia zaidi. Bi Aisha, karibu sana uweze kuzungumza kidogo na utupe historia ya kituo ili wageni wetu waweze kuelewa. Karibu.
Naam, habari za kazi, poleni na harakati, hongereni kuwa timu bora Tanzania na Afrika. Mwenyezi Mungu awaendeleze hivyo hivyo, msichoke na mkakamae. Tunataka tuwe na timu ambayo ikitoka watu wakae standby kwamba kuna timu inakuja kucheza. Kwa haya machache ya mwanzo ya utangulizi, nilikuwa napenda nitambulishe kwanza. Mimi kwa jina naitwa Bi Aisha Rajabu Hamisi, lakini AKA Bi Aisha Foundation. Na kituo chetu kimeshapata usajili, kwa hiyo wametamani kulienzi jina langu, wakaona basi wasiite jina lolote zaidi ya Bi Aisha Foundation, na mimi nikakubali kwa sababu uhai una Mwenyezi Mungu, naweza nikafa basi libaki jina, mambo mengine wataendeleza watu wengine. Kituo chetu ni cha muda mrefu sana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tupo tunaleana limited, watoto wetu ndo hao na wengine sio hao, watoto wengi wako shuleni. Naona tumepata mshtuko mkubwa baada ya kuhitajika watoto, kwa sababu Jumapili, Jumamosi ndio inakuwaga kidogo watoto wanakuwepo wote. Hao mnaoona ndo wamewahi kurudi wa darasa la kwanza, chekechea, darasa la nne, kuna wamemkwa, lakini kuna wengine wametoroka form 3 ambao leo hawana shule, ila form 2, darasa la 4, darasa la 5 wote wako shuleni. Kwa hiyo kituo chetu kwa kweli kina muda mrefu sana. Yaani kwa umri niliokuwa nao siwezi nikataja herufi moja moja hivi. Tujue hivyo tu kwamba kimeanza muda mrefu, zaidi ya miaka 15 sasa tunalea watoto hapa. Na tumeshatoa makundi mengi. Kwa hiyo kufuatana na afya yangu, nafikiri nisiwe mzungumzaji sana mimi, na katibu wangu pale anaweza akazungumza machache na yeye ili anogeshe zaidi, kwa sababu kwanza utu uzima, shachoka, usiku umeshaingia. Lakini pia nafasi yake katibu sasa aje azungumze habari ya kituo na tunaendelea namna gani. Asanteni sana.
Mimi naitwa Jamila Mwankemwa. Mimi ni katibu wa Bi Aisha Foundation. Taasisi yetu kama alivyosema Bi Aisha imeanza siku nyingi, zaidi ya miaka 15, lakini ilikuwa ikiendeshwa kienyeji. Bibi alikuwa analea kiimani tu. Sasa kwa matakwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebidi taasisi irasimishwe. Kwa hiyo mchakato wa usajili umekamilika. Sasa hivi tumesajiliwa rasmi kama Bi Aisha Foundation. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza sasa michakato ya kukiendeleza kituo chetu kiserikali kama kinavyohitajika kiserikali. Taasisi yetu ina watoto zaidi ya 30 ambao asilimia kubwa ni watoto ambao ni yatima. Lakini pia tunao ambao sio yatima lakini wametoka katika mazingira hatarishi na wanachukuliwa kiserikali kabisa kupitia ustawi wa jamii na wanaletwa kwa utaratibu maalum wa kiserikali. Tunao ambao ni wadogo kabisa, mdogo kabisa ana miaka 3, na tunao watoto kwa Tanzania watoto ni chini ya miaka 18. Kwa hiyo tunao watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 18 kasoro hivi. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana, kwa sababu kuja kwenu kwanza ni faraja kwetu sisi, lakini ni faraja pia kwa watoto. Kwa hiyo msisubiri mpaka siku nyingine mje hivi kama timu, hata mtu mmoja mmoja akija kwenye shughuli zake, sisi tunapata faraja sana mkija angalau kutuona na kutusalimia. Sio lazima uwe na kitu chochote mkononi, lakini faraja yetu sisi ni kuwaona, ni kujisikia vizuri vile mnavyokuja kutusalimia. Taasisi yetu kwa sasa kutokana na miongozo tumetakiwa sasa, kwa sababu tumeshakuwa taasisi iliyosajiliwa, tumetakiwa tuimarishe jengo letu. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kujenga jengo jipya kabisa la taasisi. Bahati nzuri tulipata mfadhili, alituchorea ramani. Kwa hiyo tuna ramani ya ghorofa 2 ya taasisi yetu, na tuko kwenye plani ya kutaka kujenga hizo ghorofa 2 kwa ajili ya makazi ya watoto, malazi ya watoto pamoja na msikiti, kwa sababu Bi Aisha ana msikiti hapo. Yote itakuwa ndani ya hilo jengo la ghorofa 2. Kwa hiyo kwa ujio wenu tunashukuru mmekuja, lakini pia tunaomba support yenu katika masuala mazima haya ya ujenzi pale ambapo tutakapokuwa tayari na tutakapotangaza kwamba swala la ujenzi linaanza. Msaada wenu wa hali, msaada wenu wa mali pia tunauhitaji kwa ajili ya kuendeleza kituo chetu, watoto waweze kukaa mazingira mazuri zaidi. Nadhani mmeona mazingira yetu tunayoishi. Kwa hiyo tunaomba support yenu kama timu ya Yanga, lakini support yenu kama Watanzania, support yenu kama wazazi wa watoto, ili na watoto wa wenzetu na wao waweze kukaa sehemu nzuri. Baada ya kusema hayo, nisiseme mengi sana, nitoe shukrani zetu za dhati kwa kufikiria, vituo viko vingi, lakini kwa kutufikiria sisi kuja kutuona na kututembelea. Karibuni sana.
Asante sana katibu. Asante sana pia Bi Aisha kwa utambulisho mzuri wa mwanzo. Sasa tumkaribishe mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans Alex Ngai aweze kuzungumza kwa upande wa Young Africans, alafu baadaye tutawakaribisha wenzetu hapa kutoka Rafael Group na wao waje kuzungumza. Karibu mjumbe.
Assalamu alaikum. President wa club Mr. Hersi, mtendaji mkuu Mzee Mtine, staff wa Yanga, waandishi wa habari, jamaa zangu wa Rafael Group na watu wengi, nadhani itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Sisi kama Young African tunatoa pongezi sana kwa Bi Aisha Foundation kwa kuweza kumiliki kituo na kuweza kutoa huduma kwa vijana hawa, kwa sababu haya yanayotokea ndo maisha yetu ya kawaida ya mitaani jinsi yalivyo. Kwa hiyo sisi bibi tunakupongeza sana, na tumekuja na baadhi ya vitu kidogo ambavyo vinaweza vikatoa faraja kwa vijana wetu. Basi cha msingi hatuna mengi sana, ila Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza, awasimamie, muwe na moyo huo huo wa kujitolea, na hapo mlipoomba, mliposema kwamba mtakapofikia muda halisi wa kuanza hiyo shughuli yenu ya ujenzi, basi nadhani tunaweza tukawasiliana tuone kama kuna chochote kitu tunaweza tukaweka mkono wetu na sisi. Asanteni sana.